Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni. Bwana, mambo yamekuwa ni yanazidi kuwa moto kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kadri ya muda nao pia unavyozidi kwenda. Bwana, issue ambayo hapa tunataka tuizungumze bwana ni kuhusiana na the way ambavyo Mwijaku alivyokuwa very excited kuhusiana na ndoa ya Aziz Ki, lakini humo ndani pia akambe Mwijaku bwana akadondosha kijembe kwenda kwa Diamond akiwa dai kwamba amewaona Aziz Ki na Hamisa Mobetto waliopendeza. Sasa basi Mwambino avujishe tena video nyingine. Umeona bwana, yani akiwa anamaanisha kwamba Diamond bwana alikuwa anataka kuzima upepo wa ndoa ya Aziz Ki, lakini hilo swala limekuwa haliwezekani. Kwa hivyo basi ajaribu tena kuvujisha tena video zingine, kwa sababu hizi pamoja na kuvuja, lakini bado ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, ikiwa leo ndo tukio la mwisho la ndoa hii, ikiwa ndo siku ya Februari 19 ilikuwa bado mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa moja kwa moja kabla hujafika mbali nataka nikuelezee baadhi ya vitu vingine ambavyo Mwijaku pia amevizungumza kusherehesha zaidi tukio hilo la ndoa kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Na bwana, hebu kwanza msikilize hapa Mwijaku mwenyewe alivyokuwa anamwaga sifa kwa Aziz Ki na Hamisa.
Mungu awape maisha marefu dadangu. Amina. I really like you. God will bless you. God will protect you from all devil. Kamzalie, kamzalie Azizi. Mzalie watoto wawili tu. Sema hana.
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Huyo alikuwa ni Mwijaku hapo, alikuwa anamsifia Aziz Ki, lakini pia vile vile akawasihi kwamba wazae watoto wawili tu at least. So hayo pia yalikuwa ni maneno ya Mwijaku, lakini Mwijaku hakuishia rekodi tena video nyingine ikiwa inamuonyesha Aziz Ki akiwa yuko na Hamisa Mobetto, na yeye nao pia akazungumza maneno mengine tena tofauti. Hebu msikilize hapa jinsi ambavyo alivyokuwa anasherehesha.
Inaitwa round 2 Hamisa Mobetto na Aziz Ki, my brother from another. Mmependeza. Inaitwa round 2 Hamisa.
Yeah, so kutokana na vibweka hivyo vya Mwijaku ambavyo havijaanzia hapo kwenye harusi, hivi vibweka bwana Mwijaku alianza navyo kitambo, tokea siku ambayo Aziz Ki anatoa mahali kwa kina Hamisa Mobetto siku ile. Nadhani utakuwa unakumbuka aliwaombea dua moja nzito sana na mambo yalikuwa mengi sana. So wadau mbalimbali wamekuja kuweka hapo maoni yao katika comment section. Huyu hapa anaitwa Pastiani Goldstar anasema kwamba wewe naye bwana tumekuchoka sasa. Kuna mtu anasema bwana, mbona mzalie mzalie nyingi sana Mwijaku kakaangu. Utafika mbinguni ukiwa huko unatambaa. Kwa mtu anasema bwana, huyu Mwijaku hata mtu akitaka kumuelezea haelezeki kiukweli. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mbona dada anashangaa sana hapo kwenye kuzaa. Kwa mtu anasema bwana, mzalie au vipi? Hala, hiyo tumeikubali. Kwa mtu anasema bwana, yani ukimchukua Mwijaku ni sawa tu na yani ukimchukia, ameandika kwamba yani ukimchukia Mwijaku ni sawa tu na kuumiza nafsi yako. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana Azizi kaanza kupangiwa idadi ya watoto sasa. Wanasahau kwamba ametoa ng'ombe 30. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, wale wanaume wote waliochukia Hamisa Mobetto kuolewa na Aziz Ki waje hapa ni waoe mimi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, toka bwana, una kelele bwana. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hajapenda the way ambavyo Mwijaku alivyokuwa na shauti, alikuwa anasherehesha, lakini at the end of the day kuna watu wameona kama vile alikuwa anapiga sana kelele. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, wife wake mwenyewe huyo Mwijaku atakuwa anamshangaa sana mumewe mambo anayoyafanya, kwa sababu bwana, itoshe kaka, sio kwa kumpamba huko sasa mpaka shughuli inatisha na mpaka shughuli ikiisha wewe pia sauti huna. Okay, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Hamisa anatamani aseme basi Mwijaku basi inatosha, ila ndo hivyo tena hawezi, maana anazihitaji hizo baraka. Umeona bwana. Haya bwana, lakini ukiachana na hilo pia haikuwa tu kwa Aziz Ki na Hamisa Mobetto peke yake bwana, hizi mbwembwe njonjo za Mwijaku zilikuwepo pia mpaka kwa wakina Zamaradi, baadhi ya wageni rasmi pale akiwemo Zamaradi mkewe mwenyewe Mwijaku amemwaga sifa nyingi sana huko pia.
Penda, you look so amazing. Wow, mmependeza. Zamaradi umeutendea haki usiku wa Hamisa. Umeutendea haki, Mungu akubariki. Wifi yako amesema umeweza. Sema hala.
Yeah. So hicho ndicho alichokizungumza Mwijaku kwa Zamaradi, lakini kuishia hapo, mwenyewe Mwijaku anadai kwamba usiku huo bwana, kapo ambayo ilikuwa imependeza zaidi ni kapo ya Marioo na Paula. Yaani katika kapo ambazo zilikuwa zimevaa, zimeshine, zimewaka, zimedamshi, ilikuwa ni kapo ya Marioo na Paula ambao pia walikuwepo katika green carpet pale tuliwaona, na Mwijaku akawasogelea na kumwaga sifa zao moja kwa moja, wala hakuwa na hiana. Msikilize pia hapa Mwijaku alivyokuwa anamwaga sifa kwa kina Paula na Marioo.
Hii ndio kapu, sogea karibu, kapu iliyopendeza usiku wa leo. Marioo, hongera kwa Mungu. Mama umemwona? Ah, umependeza Paula. Mungu awape maisha marefu. Tazama juu mpaka chini, tazama. Hii suti mshonea wapi ndugu wangu? Mama bondo huyo. Paula huyo, hongera mama. Hongera. Usiku wa leo kapo iliyopendeza hii hapa. Kwa usiku wa Hamisa na AZIZI KI. Hongereni sana. Sema hala. Na niko nao kwenye hala bi mkubwa. Wanamsapoti Rais Samia Suluhu Hassan. Sema hala. Wapiga picha.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo pia kwa upande wa Marioo na Paula. Hapa Mwijaku amepost hiyo video katika ukurasa wake wa Instagram kisha akaandika kwamba sema Marioo bwana anafaidi sana, Paula naye pia anafaidi, elewa neno anafaidi, na leo amependeza kuliko hata demu mpya wa Mwambino. Ameandika hivyo Mwijaku. Na wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana. Kuna mtu hapa anaitwa Miss Reni amekuja amecomment, ameandika kwamba kweli kabisa bwana, kwenye kapo hawa ndio waliopendeza kuliko wote. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Mwijaku ashamfunua funua Paula, yani huyu jamaa. Kuna mtu ameandika hivyo. Faraja anasema kwamba bwana pole Paula afanye mazoezi ya kupungua mikono, do anaanza kunenepa huyu binti. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na vitu ambavyo vimehappen huko katika harusi ya Hamisa na AZIZI KI. Katika kapo ambazo huaga zinasifiwa sana kwenye swala la kuvaa, huaga kapo ya Haji Manara na Zailisa huwa zinadondoshewaga sifa kweli kweli. Umeona bwana. So this time around ni kwamba Mwijaku amehamisha upepo sasa hivi bwana, umeelekea kwa Marioo na Paula. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.